Tanzania Commercial Bank ni benki ambayo inaunga juhudi za serikali katika kusaidia kipengele cha elimu. Elimu ni sera yetu katika kuiendeleza. Sisi katika faida yetu ambayo tunakuwa tunaipata huwa tunagawa kidogo, tunakuja kuileta kwenye jamii. Ndio maana leo tuko hapa tunakabidhi hizi bando 15 ambazo zina jumla ya kiasi cha milioni 5 na laki 4.
Napenda sana niishukuru shule tena sana sana kwa sababu kuna benki nyingi imeziona lakini ikaichagua Tanzania Commercial Bank. Kwa hiyo asante sana mwalimu mkuu kwa kutuona sisi kama benki pekee ya kufanya kazi na nyie. Benki yetu inafanya shughuli kama hizi za kurudisha katika jamii sehemu mbalimbali. Kama mwezi uliopita tulipeleka kwenye shule nyingine kwenye mkoa tofauti na huu. Kwa kila tunapopata maombi kama haya huwa tuko tayari kuisaidia shule. Kwa hiyo kama kuna lolote lile ambalo shule ingependa pia kutoka kwetu, mnakaribishwa kuleta maombi yenu, tutafikiria, tutaona namna gani tutaweza kuisaidia zaidi. Tunapenda watoto wetu wasome katika mazingira mazuri, na bado tunaona kuna mahitaji, bado mnahitaji, tuko pamoja nanyi kwa lolote lile. Karibuni, milango yetu iko wazi, tutawasaidia pale tutakapoweza. Kama mnavyofahamu, sasa hivi kuna janga hili kubwa la corona. Benki ya TCB ikaona ije na huduma ya bima. Naomba nisisitize hapo, huduma ya bima. Kila mteja wetu, kila mteja, uwe una akaunti ya kikundi au akaunti ya mmoja mmoja, anapata bima. Kila mteja, kama wewe una akaunti na sisi, ujue kwamba tayari automatically una bima na sisi. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi kuhusu hiyo bima yetu, karibu kwenye tawi letu la Mpanda, tutakuelewesha, tutakueleza zaidi ili usije ukapata tatizo lakini bila wewe kujua kwamba benki ipo tayari kukusaidia. Kwa sababu wengi wana account lakini hawajui kwamba benki ipo tayari kukushika mkono pale unapopata tatizo. Sisi tupo tayari kumshika mkono kila mmoja, ukiachana na shule tu. Karibuni sana TCB, tunashukuru kuwa pamoja nanyi. Tumeleta msaada wetu, ni mdogo, tutaukabidhi, lakini natumai utasaidia kupaua hayo madarasa mawili. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii mimi nimeingia madarakani ilikuwa na madarasa hayo manne tu unayoyaona hayo yaliyochakaa. Lakini katika kipindi cha miaka 5 ya madaraka yangu ya awamu ya kwanza kuanzia 2015 mpaka 2020 tuliweza kujenga haya madarasa mawili na ofisi mbili zile pale, na huko awali walimu walikuwa wanakuja kufundisha tu, lakini ofisi zilikuwa kwenye shule mama pale ya Kashato. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa zimefanyika hapa kwenye shule hii, lakini sio shule hii tu, hata shule ya Kashato jirani pale tumejenga madarasa mawili mapya na wao hawana mapungufu makubwa kama hapa. Nimeona nianze kutoa hiyo history ili wenzetu wa Tanzania Commercial Bank waone msaada walioleta hapa hawajakosea. Ni sehemu ambayo ina mapungufu sana, lakini bado tunahitaji jitihada kama hizo wenzetu walizotuonyesha ili kuweza kusaidia jamii, lakini kupunguza upungufu ambao uliopo. Niendelee kuwapongeza sana Tanzania Commercial Bank kwa huu msaada mliotupa, na niwakaribishe katika kata hii ya Makanyagio, na tuko tayari kwa kweli kushirikiana na nyinyi. Kama liko jambo ambalo mnaona jamii inaweza ikashirikiana na nyinyi, tuelezeni, tuko pamoja na naamini tutaendelea kuungana mkono. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana kwenye kata hii ya Makanyagio.
Ndugu wananchi mlioko hapa, shule ya msingi Katavi pekee ina wanafunzi 1250, inahitaji vyumba vya madarasa 28, vilivyopo ni 8, upungufu ni vyumba 20 sawa na 71%. Sasa leo hii tumepata msaada na tuseme wamesapoti jitihada za serikali kwa bando 15 za bati ili kuwezesha kuwezeka maboma la vyumba viwili vya madarasa, hivyo kuwa na vyumba 10 na kupunguza upungufu kwa 7% kutoka 71% hadi 64%. Serikali Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu imeshajiandaa kwa wanafunzi wote watakaofaulu katika mkoa wa Katavi na kwa nchi nzima, kwamba wanafunzi wote watakaokuwa wamefaulu kwa mtihani waliofanya juzi darasa la 7 wote wataingia form 1. Na hivi hapa tunatarajia dakika yoyote kuanzia sasa hivi tutapata fedha kwa ajili ya vyumba 212 katika mkoa wa Katavi. Mtu anayekupenda anakuonyesha. Unajua haitoshi kumwambia mtu kwamba nakupenda. Ndio maana watu wametengeneza maua, wengine wametengeneza vitenge. Kuna jinsi ya kuonyesha ule upendo ulionao, kwa sababu mimi sio Mungu. Ukimwambia mtu nakupenda sasa atajuaje? Atajuaje kama unampenda? Unaonyesha kwa vitendo. Wenzetu wa TCB wameonyesha kwa vitendo kwamba kusema kwamba nakupenda kila mtu anaweza akasema, lakini wenyewe wamesema wanaipenda shule ya msingi Katavi kwa vitendo na kuweka mabati bando 5. Kwa hiyo lazima tuwaamini.